Basi nikiwa nimekaa chini ya, yani ilikuwa ni ua fulani hivi, ni mti aina ya cypress, sasa ulikuwa umechongwa vizuri, kwa chini kulikuwa na wazi, ndio sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mimi nimejiegesha pale huku nikiwa na mawazo. Sasa wakati wa trafiki amekuja ametoa hela kwenye kofia, aliangaza huku na huku hakuona mtu, akawa amenyanyua jiwe akawa ameiweka chini, zilikuwa ni 10,000 10,000. Basi baada ya hapo aliangalia angalia huku na huku, kukawa hamna mtu, akatoka akaingia barabarani, akavuka upande wa pili, akaendelea kusimamisha magari, na inaonyesha awali ndo alikuwa eneo lile. Basi jamaa akawa anasimamisha magari, wakati sasa mimi namwangalia huku naangalia na ile hela alikoficha. Basi kuna gari moja ilikuja, akawa amelipiga mkono, akawa amezunguka kwa nyuma. Sasa alivyozunguka tu kwa nyuma, mimi nikakimbia haraka, nikanyanyua lile jiwe, nikaa nimenyanyua zile hela nikaziweka mfukoni, nikatoka haraka sana ile eneo. Sasa kumbe nilitembea haraka haraka, nikaa nimeingia makoroboi humo, nikajificha ficha, nikatulia. Wakati huo nilikuwa na mawazo, lakini yale mawazo akawa yameisha kutokana na ile hela niliyokuwa nimeichukua. Basi baadaye nilitoka, na huo muda nilikuwa sijala, na ilikuwa ni majira kama ya saa tisa, saa tisa hivi mchana. Basi nilichokifanya nilipanda pale kutoka Makoroboi nikaenda hadi Sahara. Kuna hoteli moja nilikuwa napenda kula. Nikaenda hapo nikaagiza chakula nikala, nikatoa hela nikalipa. Sasa baada ya kuondoka kulikuwa na sehemu moja kulikuwa kama na mlima mlima hivi, nikafika pale nikachomoa zile hela nikaanza kuzihesabu. Zilikuwa ni shilingi 50,000 na yani zilikuwa jumla ni 60. Sasa kuna 10,000 nilikuwa tayari nimesha ichange, kwa hiyo zilikuwa 50 na sehemu. Basi nikapiga mahesabu. Ilikuwa hela nyingi sana.
Mkwanja mrefu sana kwa wakati. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2004 hiyo.
Ya 2004, 60,000 kuipata.
Ilikuwa ni hela.
Sasa hiyo ilikuwa ni mida gani? Nataka nipige hesabu za huyo traffic alikuwa anakusanya shilingi ngapi kwa siku. Hiyo ilikuwa ni mida gani?
Ilikuwa mida ya saa 9 hiyo.
Saa 9. Kashakusanya 60,000. Kwa hiyo kama angeendelea mpaka labda saa moja moja, saa 2 hivi ya usiku, na hasa kwa sababu jioni jioni hivi kuna mishemishe za magari zinaongezeka, maana yake angefikisha laki. Kama alikuwa na uwezo wa kufikisha hiyo 60 mpaka saa 9, hebu fikiria, halafu akawa anafanya hiyo kazi kwa muda wa mwezi mzima kila siku, fanyia tu hiyo 60 60, maana yake ana 1,800,000. Mshahara wake wakati huo labda 200,000.
2 hivi au 3. Ndio ulikuwa mshahara wa kipindi kile.
Ehe.
Basi nikapiga mahesabu nikasema sasa hapa cha kufanya inabidi niende Kahama. Unaona, nikasema hapa inabidi niende Kahama kwa sababu Kahama kulikuwa na mjomba wangu, alafu kuna ule fundi rangi ambaye tulikutana Bulyanhulu kule, alikuwa amenipatia namba yake, alikuwa anaitwa Deo.
Mm.
Nikajua hapa ngoja nifanye juu chini niende Kahama nikatafute kazi, kwa sababu hapa Mwanza sasa ni kwamba sina kitu, vitu vyangu vimeshaibiwa kila kitu, hadi nguo mpaka cheti waliniibia kwa sababu kilikuwa kwenye begi mle ndani. Basi nikaa nimeenda hadi nilikokuwa naishi, kwa sababu nilikuwa nimepewa kagodoro kadogo. Nikaenda hadi pale nilipokuwa naishi, kuna jamaa nikaa nimemwazima shuka, ilikuwa majira sasa kama saa 10 10 hivi jioni. Nikaa nimejilaza hapo mpaka usiku, hata sikuenda kula. Kesho yake asubuhi na mapema nikaa nimeamka, nikashuka, nikaenda. Kipindi hicho mabasi yalikuwa Tanganyika basi hapa. Nikashuka hadi Tanganyika basi, nikasa napiga mahesabu niende Kahama au niende Katoro kwanza kwa babangu mkubwa. Basi wazo likaniambia kwamba naenda kwanza Katoro, alafu kule uunganishe kule kule kuna njia uende Kahama. Basi nikaa nimeenda Kamanga Feri hapo, nikakata tiketi, nikasafiri hadi Geita, nikafika Katoro kwa babangu. Kuna babangu mkubwa yuko Katoro huko, alikuwa ni bwana mifugo kipindi hicho wa Katoro. Basi nikafikia kwake, walinipokea vizuri.
Mm.
Tukakaa hapo kwa muda wa wiki moja. Baada hapo nikawaaga, na wakati niko pale walikuwa wanasisitiza kwamba wanirudishe nyumbani nikaendelee na masomo, wakana nihusia usia, bwana soma wewe una akili sana. Mimi nikaona kama vile sasa wananisumbua. Mimi wakati huo sasa yani masuala ya kusoma tena sitaki tena.
Mm.
Basi baada ya kuona wananizonga zonga sana, afu nikawa nimepata taarifa kwamba baba anakuja kunifuata kule. Nikawa mimi nimwambia bwana, mimi naomba nirudi zangu kama, kwa sababu wakati nilikuwa nawadanganya kwamba niko Kahama.
Mm.
Basi wakawa wameniruhusu. Na siku hiyo nakumbuka walinisindikiza asubuhi hadi stendi hapo hapo Katoro, nikawa nimepanda gari hadi sehemu moja inaitwa Runzewe. Runzewe ndio nilipata gari zinazoenda Kahama zikuwa ice. Basi nikapanda ice hadi nikawa nimeshuka stendi moja inaitwa Majengo.
Sasa pale stendi niliposhuka, mjomba aliniambia kwamba yeye anaishi mtaa wa Majengo. Kwa hiyo nilipouliza stendi nikaambiwa hapa ni Majengo, nikawauliza msikitini ni wapi? Wakawa wamenielekeza ni jirani tu. Basi nikaa nimetembea, nikaa nimefika msikitini kwa sababu mjomba wangu aliniambia kwamba ukishafika tu kwenye msikiti unauliza kwa Filipo au kwa Baba Bazi, ndio nimepanga hapo. Basi nilipofika tu hiyo nyumba niliyoulizia ndio hapo hapo kwa Filipo. Basi wakawa nimewambia, wakawa wameniambia kwa Filipo ndo hapa, una shida gani? Nikamwambia kuna mjomba wangu anaishi hapa, anaitwa nani? Anaitwa Manchare. Wakasema yupo, lakini kuna msiba ulitokea, mke wa kaka yake amefariki, kwa hiyo wameenda msibani. Aki chumba chake kipo na ameacha funguo. Kuna mama yuko hapa anaitwa Mama Elini, ndo amemwachia ufunguo. Basi wakawa wamenipeleka kwa mama, nikajitambulisha, nikamwambia bwana Manchare ni ndugu yangu, ni mjomba wangu kabisa. Umetokea wapi? Ambaye mimi nimetokea Mwanza. Sasa kama amenikaribisha huyo dada, nikakaa siku ya kwanza. Siku ya pili nikamtafuta yule Deo sasa ambaye ni fundi rangi yule. Nikaa nimempigia simu, simu yake kaa inaita tu apokei. Basi kama siku tatu hivi namtafuta, lakini mawasiliano yakawa hamna. Basi kipindi cha uwanja wa Kahama ndio ulikuwa unamalizika malizika, nikaa nimeenda pale nikaomba kazi ya rangi, wakaniambia bwana, yupo jamaa ambaye amechukua tenda, ndio inabidi uongee naye na kesho ndo wanaanza kupaka rangi uwanja wa Kahama.
Wapi? Okay, uwanja wa halmashauri pale Kahama.
Wa Kahama kipindi hicho Kahama United ndio inatamba tamba sana pale. Basi mimi kesho yake kweli nikaa nimeenda, nikaa nimeonana na huyo fundi nikamuomba kazi, akaniambia basi hamna shida, bahati nzuri mimi niko mwenyewe, basi tutafanya kazi. Unajua kuchanganya rangi? Nikamwambia ndio, nimesomea kabisa Moshi Technical kweli. Basi kuna rangi ziko hapa, itabidi unisaidie kuchanganya, mimi nimejifunzia tu mtaani. Basi kwa rangi yenyewe ilikuwa ni grey tu, kwa nachanganya rangi nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo nikaa nimechanganya ile rangi ndio ilikuwa napakwa kwenye mabomba.
Hivi nyeusi na nyeupe huwa inaweza ikachanganywa?
Unachanganya unapata rangi moja inaitwa grey. Basi ile kazi nikaa nimechanganya rangi tukapaka.
Kijivu kijivu. Sasa kwa sababu mimi sielewi chochote katika hilo, kwa hiyo nakubaliana tu hapa.
Nakumbuka tulifanya kazi kwa muda wa wiki nzima tukawa tumemaliza.
Wengine ambao mnaelewa mtaweza kutuweka sawa.
Sasa tulipokuwa tumemaliza siku ya kwanza, siku ya pili ndo akawa amekuja mjomba wangu.
Asante ZABRON. Basi tutafahamu umepata kazi alafu maisha yanaendelea.
Basi alivyokuja alifurahi sana kuniona, akanikaribisha, akaniuliza za Mwanza, akamwambia ni nzuri, akamwambia tulikuwa msibani.
Kutoka Morogoro.
Kanani alikuwa amefika, kama ni mke wa mjomba. Basi mama alikuwa anamfahamu, hata mimi nilisikitika sana. Akasema basi hamna shida, akaniambia basi karibu sana hapa, kuna kazi nafanya, basi itabidi tu tunaifanya. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia mimi waga nauza madawa ya Kichina ya miswaki na ni kazi nzuri mno, napata hela. Nikamwambia basi hamna shida, hata mimi nimemaliza, kuna kazi nilikuwa nafanya, hakuna shida. Basi kesho yake tukawa tumeingia mtaani, akawa anifundisha namna anavyofanya biashara. Tulifanya kazi vizuri. Sasa siku ya kwanza, siku ya pili tukawa tumemaliza mzigo uliokuwa na sasa ndio nikamwambia bwana, kuna fundi mmoja anaitwa Deo, ni fundi rangi. Kwa hiyo tulikutana, akawa ameniambia nije huku kuna kazi za kufanya nyingi tu, anatenda nyingi. Nikamwambia Deo namfahamu, tunaishi jirani tu. Kweli ndio. Basi ilipofika jioni akawa amenipeleka kwake, lakini Deo aliyenipeleka kwake alikuwa ni Deo mwingine tofauti na yule ambaye mimi nilikutana naye, lakini naye alikuwa ni fundi rangi. Kwa hiyo nikawa nimemuelezea bwana, mimi ni fundi rangi, nimesoma Moshi Technical, kwa hiyo naomba kazi, mimi huku ni mgeni. Sasa akaniambia hamna shida, mimi kuna kazi nafanya kwa tajiri mmoja wa hapa kama anaitwa Ndegesera, kwa hiyo wewe kesho asubuhi njoo kwenye jineli yake. Basi nikaa kweli asubuhi hiyo nikaenda tukapaka ilikuwa ni kazi ya kupaka ruvas, ilikuwa ni juu sana, afu jengo lilikuwa refu sana. Lakini kwa sababu nilikuwa na uzoefu wa majukwaa, kwa hiyo haikunipa shida, tukafanya kazi. Sasa shida yule jamaa hela yani alikuwa halipi. Yaani ulikuwa unafanya kazi karibu wiki mbili tatu hela hamna, na siku akitoa hela mpaka sijui muende kuna kanisa lao ndo mnaenda kugawania hela, kuna sehemu shangaa unapewa 5,000 3,000. Nikaa nimeachana naye, nikaona huyu atanipotezea muda. Basi nikaanza kutafuta kazi. Sasa nakumbuka wakati huo mjomba wangu nilikuwa naishi na alikuwa amenipeleka kwa rafiki yake mmoja anaitwa Fred, ndo nilikuwa naishi kwake. Sasa huyo Fred siku moja nimetoka kazini, kipindi niko na huyo Deo sasa, akawa ameniambia bwana, inatakiwa uchangie hela ya chumba. Nikamwambia basi hamna shida. Sasa yule jamaa kwa sababu alikuwa anatuzungusha hela hatupi, yule jamaa akawa ameniambia bwana, inabidi wewe utafute tu chumba sehemu nyingine, kwa sababu hata kuchangia hapa uchangii, nalipa mimi mwenyewe kodi. Kwa hiyo naomba tu utafute chumba sehemu nyingine. Nikamwambia basi hamna shida. Sasa nikaa nimeachana na ule Deo, sasa nikaamua kutafuta kazi nyingine ili niweze kupata hela niweze kupanga chumba. Kwa Kwa hiyo wakati huo sasa nikawa najishughulisha na kazi za ufundi ujenzi sasa, nakuwa kama fundi msaidizi, na kazi zilikuwa ni ngumu sana, na kuta unalipwa shilingi 1500, lakini nikaa nakomaa nazo hivyo hivyo. Sasa wakati nimepata hela kama shilingi 20,000 sasa natafuta chumba. Kuna dada mmoja nilikuwa nafahamiana naye hapo tulikokuwa tumepanga, anaitwa Mama Jasi. Nikamwambia Mama Jasi, natafuta chumba. Akaniambia kwa nini? Kwani kule unakoishi vipi? Nikamwambia yule jamaa Fred ameniambia tu nitafute chumba sehemu nyingine nikae, muda niliokaa kwake unatosha. Akaniambia basi subiri, kuna chumba cha pili hapa, kuna kijana anaitwa Chacha, ni mkulia mwenzenu, alikuwa anatafuta mtu wa kukaa kwenye chumba, ngoja akija tutamwambia. Kwa hiyo haina haja wewe kupanga chumba, kwanza wewe ni mdogo, sijui kama utapata chumba. Na wewe basi hamna shida. Kwa hiyo dada akaa kweli ameongea na huyo jamaa, na jamaa tukawa tumekutana, anaitwa Chacha. Kwa kama nimkabidhi chumba chake nikawa nakaa, yeye alikuwa anafanya kazi ya kukusanya mipunga vijijini. Basi akaniambia wewe utakuwa unakaa hapo mdogo wangu na nitakuwa nakulipa masuala ya chakula nini, mimi nitakuwa nakuhudumia. Nikamwambia hapana, wewe usijali, mimi ni fundi, kwa masuala ya chakula wewe usipate shida. Sasa kumbuka jioni hiyo jamaa tulitoka out, kulikuwa na wasanii wamekuja sehemu moja ilikuwa inaitwa Masabo Picnic Center, kulikuwa wasanii wamekuja pale. Kwa hiyo jioni hiyo tukawa tumeenda huko tukatulia, na ndio jamaa sasa ndo alianza kunifundisha kunywa bia, kilicho mimi nilikuwa nakunywa soda tu. Sasa tulivyoenda akaniambia, nilivyoagiza soda akaniambia utaagizaje soda wewe? Basi agiza bia. Watu kwa tunatoka jioni, jamaa walikuwa na hela sana washikaji, na jamaa tuliishi naye vizuri sana. Sasa wakati naishi na hao jamaa, kuna yule fundi ambaye nilikutana naye kwenye uwanja wa Kahama, uwanja wa mpira. Tukawa tumekutana naye, akaniambia bwana, nimepata kazi ni kubwa sana kwenye hospitali ya government hapa Kahama. Kwa hiyo itabidi nikugawie kwa sababu tenda ni kubwa, mimi sitaweza kuimaliza, na kwa sababu wewe kazi yako unafanya kazi nzuri, kuna ukumbi upo wa manesi ndio nitakupatia wewe, utaupaka rangi kila kitu. Kwa hiyo twende ukautizame afu tuelewane bei. Kwa hiyo nikaenda nikautizama ule ukumbi.
Kwa hiyo yeye ni kama akawa anataka kuchukua cha juu. Yaani alipo yeye kwa mfano kama ni milioni 1 alafu wewe mnakubaliana labda 600,000, inapitia kwake, anakata 4 zake, anakupa zako 6, maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Basi tukaenda kweli, nikaona ukumbi alafu na rangi zilikuwepo, kulikuwa na rangi moja ndio ilikuwa imetoka kipindi hicho, ilikuwa krimu. Ndio rangi ilikuwa imetoka inaitwa krimu. Sasa akaniambia hii rangi unaweza kuichanganya, nikamwambia hapana, hii rangi mimi na namba za jamaa wa Sadolini ndio wanaisambaza, tunaweza kuwasiliana nao wakaileta kweli. Basi hamna shida, maana tumeitafuta huko haipo. Basi tukawa tumeangalia ramani kila kitu, basi tukawa tumeenda tumeelewana ile jengo tulikuwa tumeelewana 200,000, lakini yule jamaa akaniambia mimi sawa, mimi 200,000 hii nitawaambia, lakini mimi utanipa cha juu, wewe utachukua 100,000 alafu na mimi nitachukua 100,000. Nikamwambia basi hamna shida, kwa sababu 100,000 ilikuwa kubwa sana.
Na kazi wewe ndio unaifanya. 100,000 ilikuwa kubwa lakini mwaka 2004.
Ilikuwa kubwa 2004 ilikuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nikasema hamna shida. Lakini kipindi hicho hiyo nilikuwa sijawahi kushika tenda yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi niliona kama vile hiyo yani ni fursa. Kwa hiyo nikamwambia hamna shida. Mzee alikuwa anaitwa Mzee Mariseli. Basi tukaenda nimempa namba jamaa wa Sadolini. Sadolini wakawa wamemuelekeza kuna mzee mmoja ni Muhindi, wakaambia hizo rangi kuna Muhindi mmoja hapo kama ndo ajenti wetu. Basi huyo Muhindi yeye alikuwa anamfahamu, tukaenda akaulizia Sadolini ipo nani rangi ya kilimo, akaambia ndio ipo. Basi tukawa tumechukua rangi hizo tukawa tumeanza kazi. Sasa siku ya kwanza nimefanya kazi vizuri, siku ya pili, siku ya tatu nikiwa napaka rangi. Sasa wakati napaka mkono wa kulia hivyo nika nasikia tena kama kuna fundi mwingine anapaka rangi. Lakini mle ndani nilikuwa mimi mwenyewe ndo nilikuwa nafanya ile kazi. Sasa kugeuka hivi nakuta kuna mtu anapaka rangi humo humo kwenye huo ukumbi.
Wapi?
Lakini alikuwa anaanzia mkono wa kushoto anakuja, mimi nilikuwa naanzia kulia naenda hivi. Lakini sio kwamba yani mimi nilikuwa napaka rangi mimi peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa sijampa kazi mtu mwingine. Kwa kugeuka hivi nikaona kuna kijana anafanana na mimi copyright, isipokuwa saa nguo alizokuwa amevaa ni nguo zangu ambazo nilikuwa nazo siku za nyuma, siku ile ambayo nilieleza kwamba nilishtuka nimelala makaburini, ndio nguo alizokuwa amevaa yule mtu.
Kipindi gani hicho? Hebu mkumbushe msikilizaji.
Mwanzoni pale nilisimulia, nadhani ilikuwa ni wiki ya kwanza kwamba
Siku zile ambavyo ulipata kichapo kile cha
Yaani baba alikuwa ananikimbiza, nilikuwa nimepoteza kiatu. Kwa akana
Ulikuwa bado hujachapwa lakini.
alikuwa ananikimbiza anichape, kwa hiyo nikaa nimekimbia nimeingia kwenye mahindi, kulikuwa na mti mkubwa, nikaa nimeenda nimelala hapo.
Umelala pale chini lakini baadaye unakuja kushtuka.
Nikajikuta nimelala makaburini. Sasa zile nguo nilizokuwa nimevaa hiyo siku ndio yule mtu alikuwa amevaa. Basi mimi nikamsemesha, we nani? Wakati huo yani naogopa kwa sababu sura inafanana na mimi. Hakunijibu, yeye akaendelea kupaka. Nikamuuliza tena, we nani? Sasa kabla hajanijibu yule mzee Maliseli huyo akawa amesukuma mlango sasa wa ukumbi, anaingia huku ukumbini, kile kinani kikapotea, yani yule mtu akapotea na vile vitu alivyokuwa navyo vikapotea, na rangi alikuwa anapaka pale na yenyewe vile vile ikapotea.
Ukabaki peke yako.
Sasa nikaa katika hali ya mshangao. Yule mzee akaniuliza vipi? Alikuwa ananiita chifu, chifu vipi? Nikamwambia safi. Unaumwa? Hapana. Mbona una kama hali ya mshangao hivi? Nikamwambia hapana, niko vizuri tu mzee wangu.
Okay.
Akaniambia basi kazana na kazi, kazi inatakiwa kesho kutwa tukabidhi. Nikamwambia basi hamna shida.
Sawa. Utafahamu zaidi. Tayari ni saa 4:31.
Unapaka rangi dogo yule kaibuka naye anapaka rangi.
Ujumbe wako na pia una maana.
Ndio.
Mzee kaingia, dogo kapotea, alafu mazungumzo yanaendelea pale.
Ndio. Basi baada ya kuwa ule mzee tumeongea, ameniambia kwamba natakiwa ile kazi siku 3 zijazo niwe nimemaliza, yani tukabidhi. Nikamwambia hamna shida. Akawa ameniaga, ameniambia harakisha ili kazi tukabidhi tuchukue hela, ulikuwa unahitaji labda hela? Nikamwambia hapana, kwa leo hamna, ila kesho ndio nahitaji shilingi 20,000. Akaniambia basi hamna shida. Basi alipoondoka yule mzee, nikapata wazo kwamba kuna sehemu moja kulikuwa na gesi tulikuwa tunapita wakati tunafanya kazi, nafanya kazi kwenye kampuni ya uredeo. Kuna sehemu tulikuwa tunapita, kuna bango la mganga limeandikwa ni nje ya gesti. Sasa nikasema ngoja niende kwa yule mganga nikaangalia kwamba hichi kitu kilichonitokea ni jini au ni kitu gani, lakini mbona kinafanana na mimi. Basi nikaa nimechukua zile rangi nimezihifadhi, nikazifunika, nilikuwa na lola zangu nikaa nimeziloweka, nikajisafisha mikono, nikavua nguo zile za rangi, nikaa nimevaa nguo za nilizokuja nazo, nikaelekea moja, nikachukua daladala ambayo ni baskeli. Kipindi hicho pikipiki zilikuwa hamna, kwa hiyo baskeli ndio zilikuwa zinatumika kama daladala, kama bodaboda. Basi nikaa nimemwambia nipeleke hadi kwenye gesti, tukaenda kweli, tukafika, na bahati nzuri yule mganga nilimkuta yupo na alikuwa hana mtu. Basi akanipokea, tukaingia ndani, akaniuliza una shida gani? Nikamwambia mimi kuna shida tu ninayo. Okay, basi sawa. Tunahitaji kutazama au unaweza ukanieleza tu? Baki mimi unaweza ukanieleza nikakutibu, vile vile unaweza nikatizama. Nikamwambia hamna shida tu, ni vizuri kama ukitizama. Akasema sawa, basi utatoa shilingi 1000. Nikamwambia hamna shida. Nikatoa 1000, akaniambia itemee mate, nikaitemea mate nikampa, akavaa vilemba vyake, akaanza kuimbaimba hapo. Kisha akaanza kuniambia, bwana wewe hauna kivuli, na hicho ulichokiona, hicho kitu ambacho kimekuleta hapa kwangu nataka kukifahamu ni kimvuli chako. Akaniuliza ni kweli si kweli? Nikamwambia mimi sijui, lakini nishawahi kuambiwa kwamba sina kimvuli. Akaniambia ndio, kama huna kimvuli yani unakutana na misukosuko, alafu vile vile unakuwa unaotaota na ndoto za kutisha. Na kweli usiku nilikuwa napenda sana kuota ndoto za kutisha.
Ulikuwa unapenda au ulikuwa inakutokea? Au ulikuwa unapenda kabisa?
Nilikuwa naota ni mara nyingi ndoto za kutisha tisha, mara napaa. Kwa hiyo akaniambia unakuwa unaotaota ndoto za kutisha, alikadhalika unakutana na misukosuko, kwa hiyo we hauna kivuli na kinatakiwa kivuli kitoke. Nikamuuliza sicho kivuli kilitoka tokaje labda? Akaniambia ulitolewa kuna siku, akapiga kwanza akaimba imba, baadaye akaniambia kuna hapa tunaona kuna siku ulikuwa umelala kwenye shamba la mahindi chini ya mti. Sasa.